Wema, mimi akili yangu haiko sawa bado kabisa, nina mawazo hatari.
Abe, unawaza nini tena?
Nimeenda makaburini kuifuata ile sanda, nimekuta haipo. Sasa najiuliza, ni nani atakuwa kaichukua ile sanda? Kwa sababu kwa muda ambao niliotoka kwa Zawadi, haiwezekani yeye awahi kufika bila mimi. Mimi ndio yani alivyotoka tu pale, mimi nikanyanyuka muda huo huo nikawahi makaburini, lakini nashangaa naenda pale nakuta sanda haipo. Ndio maana nimechanganyikiwa.
Hiyo sanda kama haipo makaburini, atakuwa ameichukua Zawadi.
Sio rahisi. Kwa yani nakwambiaje, yani tulivyoachana tu pale, mimi muda huo huo sikuchelewa, nikawahi. Nafika pale kuta hamna kitu, kwa sababu yeye anatoka tu ananyanyuka pale tupo tumekaa, mimi nikawahi muda huo huo, nafika pale hamna. Ndio maana nimechanganyikiwa na mawazo, imekuwa kuwaje, nimetoka toka vipi pale.
Hakuna mtu yoyote anaweza kuifikia ile sanda zaidi ya Zawadi. Angalia pale. Kumbe Zawadi aliniwahi.
Sasa hapa nishachanganyikiwa, maana hapa naanza kazi upya.
Hapana, ila mi naona itakuwa vizuri kwa sababu wewe Zawadi unamweza. Jitahidi, fanya kila njia uipate hiyo sanda nyeusi. Zawadi wewe unamweza, ninaamini utaipata kirahisi.
Sawa, namuweza. Sasa ngoja nijaribu nione, nitajitahidi.
Usijaribu, jitahidi,
Basi sawa,
hamna shida.
basi nikuache.
Shambe wagona shambe.
Shambe.
Shambe wagona shambe.
Shambe.
Tumeitana hapa jioni ya leo. Msemaji mkuu atakuwa ni Siwema. Siwema, leta mada.
Sawa mkuu. Kuhusu kitabu cha kichawi nimeshakijua kilipo, ila mpaka sasa hivi bado sijakitia katika mikono yangu. Na kuhusu sanda nyeusi imeshafika kwenye mikono ya Zawadi.
Kinachotakiwa tujikusanye, twende tukaichukue kabla wachawi wengine hawajaifikia. Tumeelewana?
Siwema, inatubidi tuwe na umakini wa hali ya juu, sababu Zawadi ana nguvu kubwa kalisi kutoka kwa marehemu bibi yake.
Mkuu, Zawadi hana nguvu za kutuzidi sisi. Twendeni tukachukue sanda.
Sawa Siwema.
Mkuu, hivyo sasa tumeshafikia malengo yetu, kwa sababu nimeshajua kitabu kilipo. Hivyo basi nahitaji nguvu za kutosha niweze kuletea sanda nyeusi pamoja na hicho kitabu ili iweze kuimarisha jeshi lako pamoja na himaya yetu.
Safi sana, na ndio maana nakuamini, ila unanichanganya kitu kimoja tu. Ilikuwaje kitabu kikatoka katika mikono yako?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mkuu. Sasa basi, wewe usiwe na wasiwasi, nipe muda mchache tu, vitarudi katika mikono yangu, kisha nitakuletea.
Sawa basi, ila si unajua kitabu na sanda nyeusi ndio vinavyotupatia nguvu.
Ndiyo mkuu.
Hivyo basi naomba vipate kwa wakati.
Sawa.
Sawa.
Tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate kaigone, tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate. Tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone.